Sasa leo nimekuja na mchongo. Sawa? Na nahitaji tuongee kabisa tuelewane. Sawa? Hivi mke wako yupo? Alienda wapi?
Alienda kutafuta kisamvu.
Sawa. Sasa hivi wewe unajuaga kama wewe ni handsome mwanangu?
Mie
Wewe ni mwanaume mzuri sana. Umesikia? Na ukiangalia hivi visupusupu hivi ndo wanawake wanafia. Umeona? Sasa mimi nataka nikwambie kitu mwanangu, wewe unaniuzi kitu hiki?
Wewe nakwaka napenda kukia kula kwangu sana.
Hamna, wewe sikia. Kwanza huyu mke wako mwenyewe ndo ana tabia nzuri, ndio maana anapatiaga watu wengine chakula. Sasa nikwambie kitu. Hivi huyu mke wako ulimuoa wapi?
Mke wangu alinipendaka juu nakwaka na maswaga.
Maswaga, wewe si handsome mwanangu, wewe ni handsome. Ukiangalia hivyo visupu, mwendo wako nini, kwa hiyo lazima wanawake wakupende. Sawa?
Hata mama yangu anasema kazi nakwaka handsome.
Sawa. Sasa nataka nikuulize swali. Kati ya huyu mke wako na dada yangu mimi, nani mzuri?
Dadako ule wa mweupe
Ule mrefu, ule mweupe. Kwanza yule ajipaki choko kama mke wako.
Anakaka kama malaika.
Na sio kama yule ni malaika kweli, alivyokuwa mzuri, urembo nini, urefu amekaa, umisi nini, si unamuona?
Nakwaka nampenda sana tu.
Unampendaga? Unampendaje dada yangu kipindi mimi na wewe tuliongea? Sasa sikiliza, nakupa issue. Huyu mwanamke sio kuishi naye, mwanamke mbaya huyu. Umesikia? Alafu tena cha pili, huyu mwanamke akusikii. Umeona, ukimwambia akuchungie ugali yeye anakuja kupanga. Lakini dada yangu sasa alivyokuaga na roho mbaya, ukimwambia niwekee ugali huko, anaenda kuweka chumbani kwako. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia unavyopendaga kula wewe na yule dada yangu mtaendana. Umesikia? Sasa wewe fanya kitu kimoja. Wewe angalia kwenye mfuko wako kama kuna 5,000, 2,000, wewe nipe, afu mimi uniachie mambo ambayo nitakayoongea na dada yangu.
Utanifanyia micho.
Wewe nishakwambia wewe angalia hiyo 5,000 hapo mwanangu, 2,000 unipe chapu.
We fanya hivi. Mimi napenda kule dada yako vya mingi mingi vya sana. Nitakupatia hela lakini unikazie micho kwa dada yako.
We angalia kwanza hela mwanangu.
Mbona utaanza kunitoka?
Ah, si ndio niko akutafutia hela.
Hiyo hela ni mke wangu ndani natia hapo.
Alikuachia mke wako. Sasa wewe fanya hivi. Kitu kingine tukubaliane. Sio kumwambia mke wako kama wewe unataka kumuoa dada yangu.
Sitamwambia.
Ukija kumwambia mwanangu na mimi nakugeuka. Unasikia?
Ndio tunaelewa kama mimi nakoka kabisa maswali.
Wewe ni mtu wa maswali. Kwanza wewe ni handsome hujui tu mwanangu. Hivi hawakuambiagi watu wengine?
Mimi nakoka Mr. Sharobaro.
Wewe ndio Mr. Sharobaro Ichiba Samaki.
Ichiba Samaki.
Sasa sikiliza, nipe muda mwanangu. Wewe nipe muda niende niongee na dada yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Acha kuishi kizezee. Sawa?
Kaka na mikono ya kukata sana.
Hapana, wewe acha hivyo tutakuja.
Utakeni nivunje vidole hapo vya kufinya simu.
Ana hela nyingi.
Unaona jamaa ule pale? Yaani ule jamaa ule ni handsome. Wewe. Acha sisi wengine tumezaliwa tu kwa sababu dunia ni kuzaazaa, eh? Ana hela. Sasa sikiliza nikwambie, yule jamaa ana hela, ana vitu vingi. Alafu ukimwona pale anaitwa Mr. Sharobaro Ichiba Samaki. Yaani nakwambia yule jamaa ongea naye kila kitu na kiende poa.
Na nikimpenda kweli.
Ukimpenda kweli. Kwa hiyo wewe hujui huko unacheka na nani? Mbona nao kombe biko kwa.
Kwa naenda mwenyewe. Sasa nikifika pale namwambieje?
Hamna, twende si wote kwa sababu wewe nishasikia unaweza ukampenda. Bora tu.
Ah, acha vitu vya ovyo.
Njoo twende.
Unanikuta hapa.
Chiba. Salama.
Salama huku.
Mr. Sharobaro
wa Maswage.
Ndio.
Chiba. Sasa sikia nikwambie mwanangu. Na natumaini unaona kwenye macho yako ni kitu fulani haujaamini. Sawa?
Neno malaika.
Malaika kabisa ndio huyo hapa amekufikia mbele ya macho yako. Sawa? Sasa cha msingi ni hiki. Mwanangu wewe pambana. Ongea na mzigo huo hapo sasa hivi nikuite bofu.
Niete kazi.
Yeah, sawa.
Sasa mpenzi, mbona uko mbali?
Hamna, niko karibu hapa.
Aoni maswaga.
Ndio.
Sawa. Na ni mimi nitaka eti wa samaki maarufu kama Mr. Sharobaro kidogo. Mimi niliambia kaka yako aseme nakupendaka sana. Niko tayari kufukuza baba yangu na mama yangu na mke wangu nikuoe wewe.
Eh? Kweli?
Kwa hiyo kuwa tayari na umakini wa kupokea mapenzi yangu.
Ndio.
Ulinielewa kizi nakupenda? Mbona haufurahi?
Sijala.
Haujala? Nikawa sasa mimi na wewe niza kuswaga.
Na hapana.
Chinga nikupatie hela. Kamata hii hela.
Asante.
Uko na mikono ya baliana.
Nashukuru. Mimi nataka sasa nikuache. Nataka niende.
Sasa mbona unaenda? Hautanipiga hata kabidu. Kia kwanza. Mbona uko unapenda kuenda bila kunipiga kabidu?
Kabizu. Sasa sheri kabizu siku nyingine.
Sasa mama, ai, ai, ndio maana mama yangu anasema kana kwa kawa kiana sana hivi. Basi kunipenda penda. Nitakutafuta.
Mwone. Mwone. Haya bwana. Karibu. Ye, ni karibu.
Haina shida bofu.
Semeki.
Naam bofu.
Sasa mimi ni mubwilo bibinu eh? Hivi niko atoka kwa masoko kamata mtoto.
Ah, Zabibu mambo?
Salimia anko.
Kiza kamsalimia.
Anaga adabu
Anakuwaka nayo sasa, salimia mamako mdogo. Anakuwaka sema amu ya mzoea. Mtamzoea tu pole pole.
Ndio bofu, haina shida.
Anakuwa na adabu ya mingi. Sasa bofu.
Naam bofu.
Mie kuona nachoka sana. Nilikuwa kushamba, nikatoka kushamba, nabeba mtoto kwa masomo. Nilikuwa naona madamu yangu aende atupigie chakula tukule.
Eh?
We kama utaenda unaweza enda. Tunaenda hivi na Zabibu pamoja na dada yako, aende apige chakula kunyumba tukule.
Sasa mimi nitashinda njaa mke wangu.
Eh?
Ah, sasa bofu sikia. Si matani tu nakutania na wewe.
Sawa, lakini vyenye kwa sema aseme.
Na wewe nakutania tu umwende.
Sawa.
Tunaenda.
Mwende.
Twende madam.
Bofu, na mimi nikumbuke kuchakula.
Baki bali sasa wewe batakumbuka je, wewe uende utote au bunge amo te au yumba.
Naenda.
Sababu
Echiba. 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 Hey, wewe unaishiishi aje wewe? Twende huku demu wako anapelekwa ghetto.
Na nani?
Wewe twende kwanza huku, acha kuchelewa, njoo twende kwanza.
Dada yako.
Hey.
Niende na baba kitu.
Hapana, kuya twende kwanza.
Ni
Wewe unakawia mwanangu, ongeza mwendo kwanza. Ona ah.
Wewe sasa tu ni
Hapo ndo kwenda kuona kuchukulia. Wewe sharobaro tena uko unatembea mwendo hapa.
Unaona?
Niko na baona.
Sasa wewe unajua kama huyu ni dada yangu. Na unajua kwamba wewe na yeye mnapendana. Fanya kitu basi asikae hapo.
Maka inampeleka ila ndio.
Mimi sijui, wewe nenda tu kule waharibu. Wewe unamtetea mpenzi wako.
Chunga sasa nifuate mpenzi wangu.
Aben. Ngwe nshili uwa uti. Bachu.
Uko nenda wapi na bibi yangu?
Ube machirungu na se ube machi.
Huyu ni bibi yangu huyu.
Eh?
Teri. Mwambie kama niko nani yako.
Uko atembea na watu wa aina gani? Una na ni mwingine bwanako.
Huyu ni bibi yangu.
Hey.
Wangu nampenda sana.
Eh.
Nikuwe.
Ini ni mimi najua kama ni bibi yako. Mimi siyu.
Ni bibi yangu, naweza kukuchinja saa hii hapa na.
Una ni mwingine bwanako. Fyoto na ale motendo wake mlome fyoto wa itwe.
Na siku bwana yako. Nimchinje.
Eh?
Nikuchinje.
Uchinje nani?
Nikuchinje.
Unisamee bure bwana, sumu ye toka tu. Wende na bwanako. Zabibu pita.
Ninaweza kuchinja saa hii.
Sumu na yake bwana, mchinje nani?
Teri, twende kunyumba kwangu.
Eh?
Naweza nakupiga kisu. Nitakupiga
Unachana munyeta na rika chose. Iko na bazee, iko na bajene, na huyu naye. Na lemavu, hususu yengo tabibu, umabeze bilo, beze yo ya bibi. Na beze yoso, ubo mosola sola la ngota membetu. Hey, pu, shishi bile nicho. Mimi sina bahati na huyu mwanamke bado. Na huyu naye ni bwana. Eh? Azabibu. Ala ajabu. Yaani kabisa mtu anaweza kuwa mwa ile hali. Na ule.
Nakwambia wewe ni mtu mzima ovyo.
Mie?
Wewe.
Mi niko ovyo kabisa.
Eh.
Hey! Hey, hey. Puh. Azabibu. Zabibu.
Ah, jamangu. Yaani umeniosha, unajua kuniosha? Unajua kunikosha? Umenikosha kweli yani. Ah, hivi unawezaje kwanza kumudu mwanamke mpaka mwanamke anasema hakuna mwanaume ambaye naweza nikaishi naye kama yeye Chiba?
Hiyo inyuko nasema ni kweli ama masikio yangu?
Ndio hivyo baba.
Hey.
Ile siku mtu anaanza kumwaga uchafu nje usiku.
Hey.
Nilipishana naye namkimbiza akaiba akafika na kaa pembeni yangu. Akaniambia kitu niseme kwa watu.
Ala. Manake kumbe mtoto wangu ulikuwa na information iko total. Uko na habari yote, na unashindwa kunipatia mia information.
Unampa mwanamke mapenzi, anaenjoy mpaka anatoka na furaha. Hivi unajua dada sasa hivi anasema kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kuishi naye zaidi yako. Nini kuna nini unanikonyeza kuna nini na wewe acha mambo yako. Hao ndio maswaga ya wanawake hao. Ndio wanawafanyaga wanawake. Mwanangu sikiliza nikwambie. Afu leo sister ameenjoy kinoma yani. Umesikia? Ameenjoy yani ile kidanta mwanangu.
Atakwambia papa. Ala ajabu natangalo sina mona kama chana huhebwa biliam amu ya hebwe tebalo miana aiba yonge kukukukukuku mbusuku bwazeke. Ina maana lemba chana ushulala. Tamulale tibi mulala bange. Emo bak esha na balomiana ibali ba achana bozo zobi mo abusu. Hakika ule mwanamke sio mwanamke. Mwanamke mchafu, mchafu kwe. Na ndio maana turu ya kwanza mtoto yangu alikia kunilagai lagai hapa. Ni somo mwana mtu amu nita na fyuko fyuko.
Yaani mpaka sasa hivi mwanangu nashindwa kuamini wewe unawezaje kuamudu wanawake. Ila kingine kitu kimoja ambacho unaniuzi, mwanangu unaonga sana. Yaani unaonga sana, unampa dada yangu hela mpaka namsikia shemeji yangu huruma. Umesikia? Shemeji anaonga huyu mume wako huyu. Alafu anajua kupenda kudadeki huyu aking'ata amenata, anamnata dada yangu, anampa hela kila muda. Umeona sema nini? Mwanangu wewe mwamba, wewe nakuamini mwanangu. Ila usisahau kitu kimoja. Unajua kwamba leo mna appointment ya saa 7 kuonana. Mwanangu usikose kuleta hela, sio mambo yako.
Niletee kisu mke wangu.
Babu unioni nikuone hae sinishaka kuona na ubyula ninge chono bo mfuko pa. Nikushukuru mtoto wangu. Ulimnyang'anyaka kama ulimnyang'anya kawa ilikuwa ile 10,000 tena lomba ina kile. Kuanzia leo juu ishanifurahisha. Nikuchinjieni tonsone.
Ng'ombe.
Ha?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Kama ile ng'ombe witu shindi.
Kuletea kisu eh? Ndio maana siku zote hizi hela zangu zinapotea ndani, kumbe unachukua hela unaenda kupelekea mara yako, si ndio?
Siku nilondo tabiri. Nyanyuka. Njoo ingia ndani.
Chunga kwanza, chunga kwanza.
Ndio mkome kutongoza mabibi wa watu, yani mtu kama huyu. Eti alale na mke wangu huyu. Yaani hata ningekuwa sina akili kweli.